Ulipangwa kumalizika Alhamisi Septemba tarehe 30 mwaka huu. ODM sasa imesema zoezi hilo la usajili sasa litaendelea hadi mwisho wa mwaka huu. ODM ilianza zoezi la usajili wa bure mnamo Juni tarehe 30 mwaka huu kwa lengo la kuongeza ushirika wake. Sami Adika na mengi.
Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna amesema kuongezwa kwa muda wa usajili unawania kuruhusu kuandikishwa kwa wanachama ambao hawajasajiliwa kufikia sasa, akisema hawataki kuwaacha wafuasi wao nje kwa sababu ya kukosa ada ya usajili ya shilingi 100. Katibu huyo ametoa wito kwa wafuasi wao kuchukua fursa ya usajili ujao wa wapiga kura itakayofanywa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kujiandikisha kama wapiga kura tayari kwa uchaguzi wa tarehe 9 Agosti mwaka 2022. Wakati huo huo, Sifuna ametoa wito kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupeleka rasilimali za kutosha ya wasajili na nyenzo ili zoezi hilo kufanikishwa bila changamoto, akisema kuwa zaidi ya nusu ya wapiga kura wapya milioni 7 waliolengwa ni wafuasi wa chama hicho, haswa kutoka sehemu za Nyanza, Magharibi, Pwani na Nairobi. Sifuna pia ameonya wanachama wengine wa chama cha ODM wanaodai kufungua ofisi mashinani bila kushauriana na ofisi yao ya kitaifa, akisema kuwa watachukuliwa hatua za kinidhamu, akimrejelea mfanyabiashara Jimmy Wanjigi ambaye ametangaza nia yake ya kuwania kiti cha urais katika chama cha ODM. Jimmy amekuwa akizuru maeneo tofauti nchini akitafuta uungwaji mkono ili aweze kushindana na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika uteuzi wa chama ujao. Sami Adika, Look Up TV, Nairobi.
Naam, Sam Adika huyo akitathmini taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba wateja wa kampuni